Zaidi ya wananchi 6,000 wa kata ya Wazo jimbo la Kawe na kata ya Goba jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam hawana mawasiliano ya barabara na huduma ya umeme baada ya mto Tegeta kufurika maji na kusomba daraja lao la muda walilokuwa wanategemea kuvukia na kusababisha shughuli za kata hizo kusimama. Wakazi katika mtaa wa Muungano kata ya Goba na mtaa wa Kilimahewa kata ya Wazo wameathiriwa zaidi, ambapo ITV imeshuhudia wakazi hao wakilazimika kuhatarisha maisha yao kwa kutumia kamba kwa ajili ya kuvuka, huku nguzo ya umeme mkubwa ikiwa inaning'inia katikati ya mto huo, jambo lililolazimu shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO kukata huduma ya umeme katika kata hizo.
Yaani wanakijiji wa Muungano, yani tunaathirika vibaya mno. Na hili bonde ndo linazidi kwenda. Sasa sijui serikali itatusaidiaje.
Tunafahamu kwamba wananchi tunatakiwa tutendewe haki. Leo sisi ni watumishi wa serikali kama nyie. Tumeshindwa kupita, nyie mmekuja mnakuta ya maji yamepungua. Wanafunzi wetu, watoto wetu hawajaenda mashuleni. Lakini serikali ipo inasema inajali wananchi wake. Sisi tufanyeje? Leo sisi watu wote, wananchi, watoto wote tuko nyumbani, hamna mtu aliyeenda shule, hamna mtu aliyeenda kazini.
Juhudi nilizofanya mimi kama mwenyekiti, nimeenda ODC, nimeomba maombi ya daraja. ODC amerudisha matokeo, bado hatujapata daraja la hapa. Kwa hasa nimechukua jitihada binafsi kama mwenyekiti kushikiana na wananchi tutafuta mawe, nadhani mnaona mawe yale pale, ili tuweze kuweka kwenye daraja, tuweze kupita wananchi wangu. Lakini imetokea mvua zimekuja imeondoa. Kosa tunaomba serikali kama serikali waweze kutuangalia kwa jicho la pili, hasa mkuu wetu wa wilaya, maana diwani hatusaidii. Kwa tunaomba sasa uongozi wa juu waweze kuliangalia hili.
Waliojenga kwenye kingo za mto Mbezi, baadhi ya nyumba zao zimesombwa na maji, huku kingo za mto huo zikiendelea kumomonyoka kufuata nyumba zao, ambapo wameiomba serikali kuwapatia viwanja vya bei rahisi sehemu nyingine.
Tunateseka sana siku nyingi, muda mrefu, lakini hatuna pa kwenda. Tunajifikiria tutaenda wapi na mvua kama hizi. Tunatamani serikali japo viongozi watutafutie hata viwanja japo vya bei rahisi, sio bure, lakini japo kwa bei rahisi watuuzie, watuambie kwamba wanauza viwanja kwa bei rahisi. Nyumba zimeondoka karibu 10 mtaa huu, sasa tunashindwa pa kwenda, hatuna.
Barabara kuu zimefurika maji huku nyingine maji yakipita juu ya madaraja, hali iliyosababisha magari kutotumia maeneo hayo na kuhofia kusombwa. Katika kituo cha mafuta cha Kobil kilichopo Afrikana, maji ya mvua yameingia kwenye visima vya mafuta na kuchanganyika na mafuta, ambapo baadhi ya madereva waliojaza mafuta walijikuta magari yao yakizimika, huku meneja wa kituo hicho akisuasua kuwalipa madereva hao.
Baada ya kuja hapa, gari ilikuwa inawaka vizuri kabisa na ikiwa nzima kabisa kamilifu. Nimefika hapa nimewekewa mafuta shilingi 30,000, sawa. Nimefika hapa nimewasha gari yangu ikakataa kuwaka. Imekataa kuwaka, nikauliza mbona gari haiwaki? Nimemuita fundi wa kwanza akaja akaangalia akasema bana, gari hii itakuwa labda betri low. Nimeenda nikachukua betri nyingine nikafunga, lakini bado ikakataa kufanyaje? Kuwaka. Ilivyokataa kuwaka ndo nikaja nikatafuta fundi mwingine. Fundi alivyokuja kukagua ile gari kakuta kwamba ina nini? Ina maji, mafuta yameingia maji. Kumuuliza alinipakilia mafuta hapa, akasema kwamba ni kweli gari itakuwa mafuta atakuwa ameingiwa nini? Maji.
Hawa vijana hawakujua. Kwa hiyo walivyokuja kupima asubuhi ndio wakuta kwamba kuna maji. Kwa hiyo tukastopisha mpaka sasa hivi hatuuzi. Na ni bajaji tatu tu ambazo zimepata nani maji yani, na tumeshazilipa.
Hapa nipo kwenye mto Tegeta ambapo kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hakuna mawasiliano kati ya wananchi wa kata ya Wazo na kata ya Goba, ambapo sasa hivi mama mjamzito akipata tatizo hawezi kupelekwa hospitali. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Vumilia Mwasha wa ITV.